Ndio.
Kwanza karibu sana BASATA.
Asante.
Sisi tunakufahamu kama wewe mtangazaji. Sasa huku kwenye sanaa umefikaje? Umeibukaje? Kumbe ulikuwa na kipaji kingine kimejificha.
Kabisa.
Lakini taratibu zetu za Baraza la Sanaa la Taifa, mtu anapoingia kuwa msanii ni muhimu akajirasimisha. Kwa hiyo tumekuita moja, umetustua kwamba kumbe tuna msanii mwingine alikuwa amejificha. Kwa hiyo tumekuita ujirasimishe. Na zoezi la urasimishaji nadhani umelianza.
Ndio.
Umemaliza?
Nimebakiza vitu vichache sana, ni kulipia tu pale.
Aha.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Lakini la pili, sisi tumekuita kwamba kwa sababu umeamua kuingia kwenye sanaa, tukupe mwongozo wa maadili. Kama unavyosema BASATA, tunahitaji zaidi kuwalea wasanii. Lakini pia tunataka kuibua vipaji. Hatutaki kipaji chako kife. Yaliyoimbwa humo ndani ni mengine tutayazungumza, lakini tukupe mwongozo kwanza. Tukupe mwongozo.
Mwongozo
Nani Geoffrey, hebu ulete kwanza nikabidhi mwongozo alafu niendelee. Alafu tutausoma wote. Huu ni mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi ya sanaa. Sawa, huo kwako unao pale. Sasa hii ni kwako wewe, lakini pia ni kwa wasanii wote nchini. Unapotoa kazi yako ya sanaa, hakikisha haivunji heshima na utu wa mtu yeyote. Sasa wakati unapitia hivi na nyimbo yako nayo unafikiria kwamba kuna mahali inateleza kama vipi, tutairudia tena kwamba haivunji heshima na mtu.
ambao nimeutoa. Huu ni wimbo ambao kwa sehemu kubwa sana tumekusudia kuonyesha tabia zisizofaa na matendo ya uovu yaliyoko kwenye jamii yetu. At the same time, kumpa nafasi huyu aliyefanya matendo ya uovu kupata nafasi ya kuweza kwenda kwa Mungu wake na kutubu kupitia viongozi wa dini kutokana na imani yake. Kwa hiyo kila kitu ambacho kimeimbwa humu ndani ni kuomba toba ya matendo hayo mabaya ambayo yamefanyika, na ndio maana ukisikiliza karibu kila dhambi.
Hebu lete kitu, lete kitu.